Nini na Mungu amekupatia. Karibu sana. Ulikuwa upati nini kwa miaka mingapi ukaomba Mungu akakupatia? Wasalimie, useme kwa nguvu na Mungu atakubariki.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeolewa 2019 mwezi wa 10 nifunga ndoa. Nimekaa sasa hivi mwaka mmoja na miezi kama 4 hivi. Nilikuwa sijapata mtoto. Nikaja hapo kwenye madhabahu nikawa naomba, nikaja na mume wangu. Tumekaa mara kwanza, mimba ya kwanza ikawa imeharibika miezi 2. Nikawa ikapata mimba ya pili tena, ndio hii ikawa inanisumbua. Nimekaa hospitalini. Nilipokaa hospitalini juzi tarehe 21 kwanza nianza kuvimba mwili mzima. Baada ya hapo nikaambiwa ni inatakiwa mimba itolewe kwa sababu inawezekana ni kifafa cha mimba. Sikutolewa, nikaendelea tu kumwomba Mungu, nikawa nipo odini. Jana nikaomba nirudi nyumbani, lakini dokta mmoja akasema inatakiwa itolewe. Sikuacha kumwomba Mungu, akaja dokta mwingine akasema wewe tukuruhusu tu uende nyumbani, lakini ninavyoruhusiwa BP ilikuwa juu sana 150 kwa 110. Kwa hiyo nikaomba nirudi nyumbani, hadi leo hii nashukuru nipo mzima, nimefika mahali hapa.
Kwa hiyo mimba umepata?
Ndio.
Ulikuwa upati?
Ndio.
Sasa ulipopata kwa nini kuja kutoa ushuhuda? Kwa nini kuja kumshukuru Mungu?
Nilivyopata tu nilianza kuumwa, nikawa nimeshinda, nikaingia hospitalini government pale hadi sasa nikawa government.
Mbona ukuja hapa sasa?
Mungu anisamehe.
Alipata akuja kumshukuru ikachomoka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kuna kitu gani cha kuambia?
Kitu cha kuambia jamani, tusimwache Mungu. Unapopata kitu rudi kushukuru.
Ulizunguka kwa waganga ukupata?
Sikupata.
Eh?
Kwa waganga sikupata.
Kabisa.
Ndio.
Kwa umemwamini Yesu wa mahali hapa.
Amen.
Haya. Sasa msimame tumwombee Neema isimsumbue ila ajifunze.